Village Football Club oye!
Oye! Jamani, karibuni sana eh?
Asante, asante.
Asante. Leo tumepata barua ya mwaliko kutoka Matimbwa Sports Club.
Ha?
Sasa Koba tusomee.
Sawa sawa. Jamani, sikilizeni kwa makini sasa. Yahusu mpambano kati ya Matimbwa Sports Club na Kokotoa Village Football Club. Sisi timu yetu ya Matimbwa Sports Club inaomba kujipima nguvu na timu yenu. Kama mtakubali, basi tunaomba siku ya pambano mje na kapu kubwa, mbebee magoli tutakayowafunga.
Cheza.
Asanteni. Wenu katika kabumbu ni mimi nahodha.
Ah, bwana.
Alafu sikilizeni jamani, alafu wanasema tumtume nahodha wetu apeleke jibu.
Jamani, barua mmeisikia hiyo?
Mmesikia?
Tumesikia. Mnasemaje sasa?
Huo mwaliko ni sawa, lakini sisi hatuna nahodha. Sasa itakuwaje?
Sijui itakuwaje.
Basi leo tufanye uchaguzi tumpate nahodha wa timu yetu. Au mnaonaje jamani?
Sawa.
Sawa, itakuwa vizuri.
Poa.
Kila mtu amepewa kalamu na karatasi.
Ndio.
Sasa unatakiwa kuandika jina moja tu la yule ambaye wewe unaona atafaa kuwa nahodha wetu mzuri. Sawa jamani?
Sawa.
Sawa.
Haya sasa tuhesabu hizi kura. Koba,
Kiduchu.
Amani.
Hii ndio ya mwisho hii. Kiduchu.
Jamani, sasa tuangalie matokeo. Koba amepata 40%.
Inakuwaje 40 wakati hata 20 hatuifiki?
Kibena unakosea. Hiyo 40 inatoka wapi wakati tupo 10 tu?
Baraka, tulia. Unajua matokeo ya kura mara nyingi yanatumia asilimia.
Asilimia?
Sikiliza Baraka. Wanne wamemchagua Koba. Yaani 4 kati ya 10 ndo wamemchagua Koba. Tumeelewana?
Ni 4 kati ya 10? Hapo sawa. Sasa 40 imetoka wapi?
Jamani, hapa tunafanya hesabu, tunafanya uchaguzi. Asilimia ni namba zenye asili ya 100. Ina maana Baraka hujui?
Kwa hiyo sikiliza. Watu 4 kati ya watu 10 wamemchagua Kiduchu. Tukitaka kuiandika hii 4 ya 10 katika asilimia, tunahitaji kuzidisha kwa 100%. Sawa? Badala ya kuandika namba ya asili ya 100, tunaweza kuandika alama hii. 100% inaweza kuandikwa 100 kati ya 100 au 100 na hii alama yake mbele, sawa eh? Kwa hiyo tunapata 400% kati ya 10. Sawa? 400 gawanya kwa 10 ni nini sasa?
Ni 40.
40%. Sawa sawa.
Umeona eh? Hiyo asilimia 40 maana yake ni 40 kati ya 100. Sawa sawa na 4 kati ya 10.
Nimeelewa. Kwa hiyo Amani amepata kura 2 kati ya 10. Azidisha kwa 100%. Itakuwa 2 kati ya 10 ambayo ni 20%.
Poa, lakini sasa tutafanyaje? Mimi na Koba wote tumepata asilimia 40.
Basi tupige kura tena kwa watu wawili sasa, au Koba na Kiduchu. Haya, fumbeni macho tupige kura sasa. Kama unamtaka Kiduchu awe nahodha wa timu yetu, basi nyosha mkono juu. Sawa. Na wanaomchagua Koba wanyoshe mkono juu. Tayari sasa, fumbua macho.
Naona Kiduchu amepata 50% na Koba amepata 50%.
Kwa hiyo jamani, tutafanyaje sasa?
Hapo ipigwe penalti.
Penati.
Penati tu hapo.
Jamani, hizi sio penalti za kawaida. Leo kila mshindi atapewa nafasi ya kupiga mpira mara 5 kwa mtindo tofauti, sawa?
Sawa sawa.
Yule ambaye anafunga asilimia kubwa basi atakuwa nahodha wetu, au sio?
Sawa kabisa.
Haya sasa, awamu ya kwanza, mguu wa kushoto. Awamu ya kwanza, Kiduchu 0, Koba 1. Awamu ya pili,
Goti la kulia.
awamu ya tatu,
Kichwa.
awamu ya nne.
Mgongo.
Jamani. Awamu ya tano, sikio la kulia.
Hey.
Jamani,
Watu watundu sana.
Nimeshinda.
Sio goli.
Wewe. Goli hilo nimeshinda.
Koba umetumia sikio la kushoto. Do, jamani mmefungana tena. Mmepata sawa sawa. Tufanyeje sasa?
Aya, atakayeweza kutaja ushindi wake katika asilimia, huyu ndiye atakayekuwa nahodha wetu, sawa?
Sawa.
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 1 jumlisha 1 jumlisha inakuwa 3.
3 kati ya 5. 3 kati ya 5. Jamani, hivi nakuwaje katika asilimia?
Kwa hiyo nimeshinda 3 ya 5. Na hii ili isomeke katika asilimia nizidishe kwa 100%. 3 mara 100 inakuwa ni 300. Sasa hii 300 gawanya kwa 3 utapata 60%. Ni 60%.
Kiduchu imekaaje?
Umeanza vizuri Koba.
Eti
Umepata 3 kati ya 5. Angalia sasa. 3 kati ya 5 ni sawasawa na 60%.
Da, Kiduchu nimekukubali yani. Wewe ni nahodha wa ukweli.
Asante nahodha msaidizi.
Hongereni sana jamani. Sasa mnasemaje?
Asanteni sana jamani. Yaani nimefurahi sana kuwa nahodha wenu. Jamani, sasa kazi ni moja tu, kusakata kabumbu. Lakini kabla ya yote, naombeni jibu basi niwapelekee Matimba Sports Club. Jamani, wote tumekubaliana kucheza mechi?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo tumekubaliana kwa asilimia ngapi jamani?
100%.
Ankoti, mambo ya hisabati hayo. Ina maana we haujui asilimia? Sasa mnawasiliana vipi kujua viwango? Usijali, lakini ziko njia nyingi. Tega sikia usikilize. Tukisema nusu, elewa na kwambia, katika asilimia ni 50 ya 100. Nusu tukiisema 50% huandikwa, najua umeelewa na wala hakuna shaka, hakuna kuiweseka, ndio maana unacheka. Tukisema robo katika asilimia 25 ya 100 ndiyo inaandikwa. Asilimia 25 hakika utaiona. Hakuna cha kubisha, usipoelewa uliza. Asilimia ni lazima alama yako kuijua. Hakika ukiiona ukweli utaijua. Hebu angalia, hivi ndivyo inavyoandikwa. Yoyote ile namba yenye hii alama lazima utambue asili yake ni 100. 10 na alama asili yake ni 100. 20 na alama asili yake ni 100. Yoyote ile namba yenye hii alama lazima ufahamu asili yake ni 100. Unashangaa nini sasa? Asilimia rahisi nakwambia.
Leo hii ukweli utaujua, usikawie mahana kuijua.
Au utaweza tu.
Ni namba yenye asili ya 100, asilimia rahisi nakwambia.
Nakwambia rahisi kweli mambo hayo.
Leo hii ukweli utaujua, usikawie mahana kuijua. Ni namba yenye asili ya 100.
Mimi nakwambia hisabati ni lugha. Asilimia inatumika katika viwango, inatumika katika mapatano. Watu 100 kati ya watu 100 wakisema ndio, ujue hiyo 100% wamesema ndio. Watu 50 katika watu 100, watu 50 wakisema ndio, hiyo 50%. Jamani, asilimia muhimu.